Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi almahmudi bikulli hamdin, wassalatu wassalamu ala nabiyyi Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi uli fadlin wa majdin, wa alayna ma'ahum wa ala jami'i ibadi wa ala jami'i ummatihi min almu'minina walmuslimin ila abadi alabad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, wa ba'd. Wapenzi watazamaji wetu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu peke yake aliyetupa nafasi nyingine tena kukutana katika kipindi chetu hiki, na nikipenda kuwakumbusha ni ahadi yetu ya kwamba mambo ya mama bado yaendelea. Kulikuwa na Mother's Day huko nyuma tutokako tukaisemea, lakini mama si wa kusemewa siku moja, mama si wa kuheshimiwa siku moja, mama si wa kupendwa siku moja. Mama ndiye aliyekuleta katika dunia hii. Kwa hivi shukrani za kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumuheshimu mama Kiislamu ni nafasi kubwa nyingi isiyokuwa na kifani. Niliwaambia katika darasa zetu zilizopita ni kwamba wawasaina al-insana biwalidayhi, amelazimishwa mwanadamu, tumemlazimisha mwanadamu heshima kwa wazazi wake. Kubwa ya jambo, hamalatuhu ummuhu, mamake ndiye aliyebeba mimba ya huyo mtu. Wahanan ala wahnin, vituko juu ya vituko, mashaka juu ya matatizo. Wafisaluhu fi amain, na kumnyonyesha mtoto huyu. Chakula cha kwanza alichokula ni chakula maziwa ya mamake, hakuna asiyejua hivyo. Fi amain, katika muda wa miaka miwili. Hiyo ndiyo nafasi nzuri ya mtoto kunyonyeshwa, awe na fikra na uhai uliopitia chakula alichokula kwa mamake. Hayo ndiyo ambayo tuyakumbusha, tuliyagusia tulipoanza kipindi chetu. Wawasaina al-insana biwalidayhi ihsanan. Upande wa pili Mwenyezi Mungu atuambie katika sura nyingine, tumemlazimisha mwanadamu kwa wazazi wake kuwafanyia wema. Chamno hamalatuhu ummuhu, akumbuke mwanadamu alibebwa na mamake katika tumbo wakati wa kutaka kuzaliwa. Hamalathu ummuhu, mamake ndiye aliyembeba mtu. Kurhan, kwa mashaka. Wa wadhaathu kurhan, na kumzaa kwa mashaka. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran, na kadhalika. Tukumbuke kwamba kule kumnyonyesha tangu mimba ianze mpaka kumaliza matatizo yaliyompata mama ni miezi 30. Bwana mmoja amuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, niliwaambia hili lakini kukumbushana kuko. Alikwenda katika amali za hija. Wakati huo ilikuwa hali ya mtaa wa kufanya hija ni mtaa ambao una mawe, mabonde, shuka panda na dhiki za jua kali katika mji wenyewe. Basi yule akaona amfanyie ihsani mamake, badala ya kumwacha mamake kufanya tawaf Kwa miguu ya mamake, au kwenda Safa na Marwa kwa miguu ya mamake, akambeba mamake shingoni au mabegani, akafanya ibada za hija mama huyu katika shingo, katika mabega ya mwanawe. Kijana akaona amekwisha, amemaliza hisani zake kumsaidia mamake kufanya ibada ambayo ina usumbufu wake katika mwili, mabega yake. Akamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, au akamwambia mamake, si nimetekeleza huku kukubeba mama, ambalo jambo halijafanywa na mwingine, si nimekulipa yale ulionifanyia kuhusu kuchukua mimba yangu na kunizaa, pamoja na uchungu ule, pamoja na matatizo mbalimbali, si nimelipa leo? Akaambiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hujalipa hata kile kitunu kimoja. Mamako alipokuzaa alikuzaa kwa uchungu mkubwa, ikabidi apige mayowe na kelele na vitunu mbalimbali, la ilaha illallah, ya Rabbi, wa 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 na kadhalika. Akamwambia hujalipa mamako. Kwa hivi ndivyo nilivyoeleza kwamba malipo ya kumlipa mama ni kazi kubwa sana yataka ufanye. Sasa leo ambapo katika habari yetu hii tutataka kuwakumbusha wanadamu walikotoka na mambo yalivyokuwa, na si sisi tu, bal waliopitia, mamama waliopitia, walipitia katika dhiki za kubwa na nyingi juu ya huko kubeba mimba na vitunu vya uchungu wa kuzaa. Walibeba makubwa makubwa katika maisha ya watoto wao, kuwazaa au kuwalea. Kwa hivi watoto wataka wajue. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia katika sura ya Taha, kadhalika naqusu alaika min anba'i ma qad sabaq, tunakupa habari ya visa vilivyopita. Waqad atainaka min ladunna dhikra, katika visa hivi tunakupa mawazo, ilmu na fikra njema. Man a'radha anhu, mwenye kuvipuza visa hivi, fa innahu yahmilu yawma alqiyamati wizra, siku ya Kiyama atabeba mizigo ya madhambi makubwa makubwa, kwa sababu hukuelewa wewe cha mama ni kipi, cha baba ni kipi, cha mtoto ni kipi, cha jirani ni kipi, cha mwenzio tu wa kawaida ni kipi. Nakusu alaika min anbai ma qad sabaq, tunakupa visa vya waliopita. Waqad atainaka min ladunna dhikra, visa hivi ni ilmu kwako, ikiwa wewe hujayakuta, ikiwa hujaambiwa, kadha wa kadha. Kulikuwa na utawala wa mtu aitwa Firauni katika dunia hii. Huyu bwana alipanda akapanda katika utawala wake mpaka akafikia kujiita Mungu. Ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mungu wenu mkubwa. Katika utawala huu yeye pamoja na yote hayo, lakini alipata wasiwasi kwamba huu utawala wake siku moja utaondolewa. Wale aliokuwa akiwaudhi Bani Israeli na vijana na watu wazima mbalimbali, kwamba kuna siku mambo yatamuharibikia. Sasa wewe Mungu mkubwa, mambo yatakuharibikiaje na wewe una kila kitu? Huyu ni Mungu mpungufu, Mungu mjinga, Mungu fala. Kwa hivi bwana huyu alikuja katika wakati Nabii Musa alayhi salam. Kuna Nabii Isa, kuna Nabii Musa bin Imran. Huyu Mtume. Katika familia yao walizaliwa watoto watatu. Alizaliwa kwanza Harun, akazaliwa wa pili msichana, akazaliwa Musa, ndiye kitinda mimba wa nyumba hiyo. Faksus alqasasa la'allahum yatafakkarun, wape watu visa vya kweli ambavyo viwape kukaa kufikiria yaliyokuwa na yaliyopita. Sasa ikaja Firauni ilipomtokea katika fikra yake kwamba kuna kijana au kuna mtu atakuja kuwa ushawishi mkubwa na ataupendua utawala wake. Sasa la kufanya nini? Ikawa akakata shauri kwamba watoto wa kiume wazaliwao katika nchi hiyo wote wauawe, akizaliwa anauliwa, akizaliwa anauliwa. Na hivyo ndivyo alivyofanya. Akaweka utaratibu kwamba mwaka mmoja tutaua, mwaka mmoja tutapumzika kidogo, mwaka ujao tutaua tena. Ikawa sasa hayo ndiyo mambo yanayoendelea katika serikali. Imran huyu ni katika watu wema wa wakati wake. Yeye akamwoa bibi mmoja katika kabila lake. Kitu kilichotokea, huyu Harun ndiye firstborn katika tumbo hili. Kuzaliwa Harun ilikuwa alibahatika kuzaliwa katika mwaka ambao Firauni ampanga kubreak kuua watoto. Alisema mwaka mmoja ataua, mwaka mmoja atapumzika, mwaka mmoja, lakini watoto wa kiume lazima wauliwe. Wanaoachwa kuzaliwa salama wasiuliwe ni watoto wa kike peke yao. Sasa sikizeni kazi ya mama inavyokuwa tough yakiwa makubwa. Akawa Harun akatoka salama, hakuuliwa. Alizaliwa katika mwaka ambao bwana mkubwa alikuwa amepanga kutoua. Mamake Musa akachukua mimba katika miezi kuhesabiwa na kadhalika na kadhalika, ikawa Musa atazaliwa kwa hisabu ya mimba zendavyo, Musa atazaliwa wakati wa watoto kuchinjwa. Ungekuwa mama ni wewe, mtoto utamzaa miezi 6 ijayo, 8 ijayo, 9 ijayo, lakini itaangukia siku za kuuawa watoto. Sasa hapa Mwenyezi Mungu yuwatupa kisa, tujue heshima za kina mama, tujue juhudi za kina mama, si kule uchungu wa kuzaa tu na uchungu wa kubeba mimba. Yasikizeni ambayo yaweza kuwa yakatokea kwa mama na mtoto ashazaliwa, ashakuwa mkubwa na kadhalika na kadhalika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Nabii Musa, walaqad mananna alayka marratan ukhra, tulikusaidia tena wewe mara ya pili. Nini msaada aliopewa Musa? Ambiwa na Mwenyezi Mungu, ambiwa Musa visa vilivyompata mamake kwa kumzaa yeye. Huyu ni mtume mkubwa, mtume katika mitume wa Mwenyezi Mungu. Nabii Musa yuko mstari wa mbele. Kwa hivi ikawa kisa hiki akisikize Musa apate kujua heshima ya mamake, juhudi zilizofanywa na mamake mpaka yeye kuwa Musa na kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu katika dunia hii. Mwenyezi Mungu amwambia Musa, idh auhaina ila ummika ma yuha. Katika surati Taha aambiwa wakati tulipompa wahi, tulipompa habari mamako katika yaliyofanyika. Hii ni habari moja katika Surat Taha, na kadhalika imedondolewa vizuri vile vile katika Surat Al-Qasas, sura ya visa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dini hii ametupa baadhi ya ilmu kwa kutupa visa vilivyokuwa vikweli. Mwenyezi Mungu asema, ukiwa na mchezo wa kutovifahamu visa hivi, man a'radha an dhikri, atakayedharau yale ambayo ni katika ndiyoyaeleza na kuyafundisha, fa inna lahu maishatan dhanka, mwanadamu huyo ataishi katika maisha ya tabu. Ataishi maisha ya tabu kwa sababu atakuwa hana mwelekeo wa hakika. Twaelekea, twafundishwa, twaambiwa, twaamrishwa, lakini je, ni kama la Mungu? Mwenyezi Mungu alikuumba, aliyeumba dunia ndiye ajua zaidi kuliko anayekisia kulikuwa kutakuwa. Tuko katika dunia, lakini yalikuwa yatakuwa ni maneno mengi sana ambayo mengine huweza kukosa msingi na ilmu hata na uhakika wa mambo. Sasa Mwenyezi Mungu amwambia Musa, upande mwingine aiambia dunia, wa auhaina ila ummi Musa. Wakati kulipokuwa na wasiwasi, mama Musa ana mimba, mama Musa ana mimba na ashamzaa, akamzaa mtoto huyu katika wakati ambapo Firauni yuwaua watoto, ikawa lazima kuwe na mafundisho maalum ya kufundishwa bibi huyu. Wa auhaina ila ummi Musa, tukampelekea wahi, habari direct zilizotoka kwa Mwenyezi Mungu kwenda kwa mwanamke huyu, aniridhiihi, manake sasa ni kuficha watoto. Amemanage kuzaa na kuficha, lakini mtoto utamficha vipi? Maaskari wa Firauni wameenezwa mji mzima, wanazunguka haswa katika majumba walioona wanawake wana mimba, wakawa hawatoki katika sehemu hizo. Mtoto huyo atazaliwa lini? Akiwa ni mke tutamwacha, akiwa ni mume kwa amri ya dola ni lazima auliwe. Sasa mama Musa ndiyo yuamzaa Nabii Musa katika wakati huu. Mwenyezi Mungu akampelekea habari, fanya hivi, aniridhiihi, usijali, nyonyesha mtoto wako. Katika kunyonyesha mtoto, aweza kumnyonyesha akalia, aweza kunyonyeshwa akakohoa, aweza kunyonyeshwa akachemua. Yaani mtoto ana vituko mbalimbali ambapo aweza kuvifanya katika wakati wa kunyonyesha. Lakini Mungu amwambia aniridhiihi, mnyonyeshe mtoto wako usijali. Fa idha khifti alaihi, ikiwa waogopa kumnyonyesha, waona kwamba pengine aweza kokomoka akakohoa, aweza chemua, aweza fanya vituko vya kutoa sauti, ikawa akafedheheka akajulikana. Fa idha khifti alaihi, ukiogopa kumnyonyesha mtoto wako, faalqihi fil yammi, mtupe katika bahari. Walikuwa ni jirani na Red Sea hii katika nchi ya Egypt. Sasa yote ni makubwa kwa mama Musa. Akimnyonyesha aogopa mtoto aweza kulia akasilikana na kuuliwa. Mtoto huo yuauliwa pale pale mbele ya mzee wake, hataweza kulibeba hilo. Moja. Fa idha khifti alaihi, ikiwa utaogopa kumnyonyesha, basi faalqihi fil yami, mchukue mtoto wako mtie baharini. Mama mzazi kumchukua mtoto mchanga ambaye umeanza kumzaa Ukawa waambiwa umtie baharini. Wala takhafi, Mwenyezi Mungu usiwe amwambie usiwe na huzuni juu ya hilo. Wala tahzani, wala usiwe, wala takhafi, usiogope msukosuko huo. Wala tahzani, wala usihuzunike kwa utakayoyaona yafanywa. Kwa nini? Inna raduhu ilaiki, sisi tutakurudishia huyu mtoto. Wajailuhu minal mursalin, tena tutamfanya huyu mtoto kuwa mtume katika mitume wa Mwenyezi Mungu walioenea katika dunia. Sasa kuna mambo yaitwa ile wasiwasi, hofu, na kuna jambo laitwa huzuni. Hofu ni unapotishika katika jambo lililokubabaisha. Mwanadamu ana roho ya kubabaika, mwanadamu ana roho ya kusononeka sononeka. Kwa hivi usiwe na hofu, lifanya hili kwa moyo wako, mnyonyeshe mtoto kwa tabia yako ya mtoto anyonyeshwavyo. Huyu ni mwanawe wa mwisho, huyu ni mwanawe wa tatu, wewe ushatangulia kuzaa, wayajua mambo ya kunyonyesha. Lakini kwa sababu ya msiba ulioko, wala tahzani. Sasa hofu ni jambo ambalo laweza kuwa halijakupata. Sasa hivi tumekaa katika dunia tukisikia mvua imfunga kwa sababu ilituletea maafa na mahangaiko mbalimbali, tukiona mawingu twawa na hofu. Hii ni moja. Hofu ni jambo laweza kuwa halijakupata. Nyumba haijaanguka, nyumba mvua haijanyesha, lakini una hofu kwa sababu zoezi lililopatikana pengine kwa muda mrefu au kwa muda mfupi ni la kutia hofu, la kutia wasiwasi. Hili ni moja. Kuna huzuni. Huzuni iko yapatikana kwa mwanadamu kwa lililompata. Kuna jambo limetokea, ni kifo, ni maumivu, ni hasara, ni lolote litakalokuwa katika mazingira ya mwanadamu ambalo litamtia huzuni. Aambiwa haya yote mawili mamake Musa afundishwa na Mungu, amfundishwa na Mungu wakati huo, ndivyo wanavyofundishwa mamama wa wakati wetu huu. Mwenyezi Mungu awambia, yakitokea ni maradhi, yakitokea ni misiba kwa mtoto wako, don't worry. Wewe kuwa smart, usiogope na vile vile usihuzunike. Inna raduhu ilaik, tutakurudishia mwanayo huyu, wajailuhu minal mursalin, na tumfanye katika mitume wa Mwenyezi Mungu. Mama huyu apewa jukumu hili. Wewe apewa jukumu tu la kwenda hospitali, kwenda kumpiga mtoto sindano, kwenda kumpa dawa za hivi, uvivu mwingi, kujikokota, kujifanya huamini, kujifanya waamini, zote ni matatizo. Lakini mamama waliopita walifundishwa kuwa mashujaa, ndio tukasema watoto wao wawaheshimu. Tutaonana kipindi kijacho inshallah.